Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kwa siku leo utaenda kuangalia kuhusiana na projectile motion. Tunapoongelea projectile motion, hii ni mfano mojawapo wa two dimension motion. Sasa kwa siku ya leo tutakuwa na objectives kadhaa ikiwemo the concept of projectile. Kwanza lazima tujue what is projectile motion, then tutaangalia terms ambazo zinakuwa used kui-identify projectile motion. Also tutaenda kuangalia various equation ambazo zinatumika kwenye kutreat projectile motion mathematically, and the last one tutaenda kuangalia basic knowledge ambazo tutazitumia katika kuderive projectile motion kwa urahisi. So kama hauja subscribe, naomba usubscribe hapo chini ili uweze kuwa mwanafamilia wa EzyPhysics. Kila utakapotoa video kuhusiana na somo letu pendwa la physics huwa wa kwanza kuzipata. Usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini ili uwe wa kwanza kupokea taarifa kutoka EzyPhysics. Tunapoongelea projectile motion, tunasema kwamba this is a two-dimensional motion in which a projectile moves under the influence of gravity only. Example of projectile motions are, kwa hiyo ili tuweze kuelewa mifano mizuri ya projectile motion, moja, a bullet fired in a certain angle. Endapo risasi itafyatuliwa katika angle fulani less than 90, hapo tutasema hiyo body itaenda ku undergo projectile motion. Mfano wa pili ni a ball kicked at a certain height, kwamba tunapopiga mpira chini na ukanyanyuka kimo fulani, then hiyo ikawa ni kwenye angle less than 90, tunasema kwamba hapo hiyo ball yetu ita undergo projectile motion. Also, another example is a spear thrown at a given angle with horizontal. Kwa hiyo endapo tarusha mshale katika angle fulani lakini katika degrees zisizozidi 90, yani less than 90, tutasema hiyo spear ime undergo projectile motion. Sasa katika kuisoma projectile motion tunaenda kutumia assumptions kwamba kuna vitu vingine haviwezekani kuvisoma mpaka tutumie hizi assumptions ili tuondoe mkanganyiko ambao tutaupata huko mbele. Ya kwanza tunaassume kwamba force of gravity itakayokuwa ina act kwenye hiyo projectile ni constant. Kwa hiyo force of gravity kama tunavyojua inaweza ikabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hapa tunachoassume kwamba muda wote projectile inapokuwa ina fly, the force of gravity is constant throughout its path. Also no air resistance, kwamba tunajua kitu kikubwa ambacho kinahinder motion of objects on the earth's surface ni air resistance. Kwa hiyo ili tuweze kuisoma projectile vizuri, projectile motion vizuri, tunaassume kwamba hakuna air resistance kwenye uso wa dunia. Also, acceleration due to gravity is constant and the same everywhere. Kwa hiyo acceleration due to gravity ambayo ni tuna approximate kuwa 9.8 meter per second square, tunaassume kwamba yenyewe ni constant throughout the motion. Also, the curve on the earth's surface is negligible, kwamba tunajua dunia yenyewe imekavu, ina uduara. Sasa ule uduara si tunaassume kwamba the earth is flat ili tuweze kuisoma projectile motion vizuri. But also tunaenda kuziangalia terminologies ambazo tunaenda kuzitumia kwenye projectile motion. Ya kwanza tunayo projectile, trajectory, angle of projection, angle of inclination, maximum height, horizontal range, time of flight, horizontal velocity na ya mwisho itakuwa ni vertical velocity. Tukianza na moja moja tuielewe. Ya kwanza ni projectile. Tunapoongelea projectile tunasema kwamba is an object undergoing projectile motion. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaenda undergo projectile motion ndio tutakiita projectile. Trajectory. Trajectory tunasema hii ni njia ambapo projectile inapita. Also angle of projection. Hii ni angle ambayo projectile inaenda kuitengeneza na horizontal plane.
But also tuna angle of inclination. Sasa hii angle of inclination inakuwa ni ile angle ambayo projectile inaenda kutengeneza na vertical plane. Maximum height. Tukiongelea maximum height tunasema is the highest vertical height a projectile can attain. Kwa hiyo kile kimo cha juu kabisa ambapo projectile itaenda kufikia na kuishia hapo, hiyo ndio tunaita maximum height. But also tunayo horizontal range. Horizontal range hii tunasema ni horizontal distance, the whole horizontal distance covered by a projectile. Time of flight is the time taken by projectile to complete the whole trajectory. Kwa ule muda unaotumika kutoka sehemu ambako projectile imeanza mpaka inapoenda kuishia, ule muda wote ndo tunaita time of flight. Lakini pia tunayo horizontal velocity. Hii horizontal velocity tunasema is the velocity of a projectile along the x plane. Kwa hiyo tutakuwa na velocity tatu initially. Ya kwanza itakuwa ni horizontal velocity, nyingine itakuwa ni vertical velocity na ya mwisho itakuwa ni initial velocity. Sasa ile velocity ambayo inakivuta kitu juu tunaita ni vertical velocity, na ile ambayo inakivuta kitu kuelekea kulia au kushoto ndo tunaita horizontal velocity. Lakini tunavyoongelea initial velocity ni kwamba ni ile velocity ambayo projectile inapewa at a certain angle. Tutaenda kuziangalia na kuzielewa kwa umakini. Mfano tuko na hii body. Sasa hii body ikiundergo projectile motion tunasema itakuwa ina move in this way. Kwa hiyo ikitengeneza hii curve hapo tunasema hii body imeundergo projectile motion. Kwa hiyo tukitaka kuitreat hii projectile motion mathematically, kwanza itabidi tuchore hizi plane ambapo tutakuwa na x y plane ili tuweze kuielewa. Sasa kwenye xy plane kiangalia huku juu itakuwa ni y plane na huku chini itakuwa ni x plane, and this velocity ambayo mwanzoni hii ball ilirushwa nayo tunaita ni initial velocity. Kwa hiyo tutakuwa tunaidenote kwa small letter u. Lakini pia hapa tunaona tunazo angle mbili. Hii angle ya kwanza ambayo tumeidenote kwa letter alpha tutaiita ni angle of projection, lakini hii nyingine itakuwa ni angle of inclination. Sasa kwa mfano umepewa kwenye swali angle of inclination, lakini wewe unataka utumie angle of projection. Kwa hiyo hapo kikubwa zaidi kitakachoenda kufanyika ni kwamba tutachukua 90 degrees, cause hapa ni 90, tutachukua 90 degrees tutaenda ku minus na hii angle ambayo tutakuwa tumepewa of inclination, then tutapata angle of projection. Kwa lugha rahisi ni kwamba angle of inclination plus angle of projection ni sawa sawa na 90 degrees. Also kule tulienda kuangalia kwamba tulienda hapo nyuma tuliangalia the maximum velocity ambayo body inaweza ika attain, tukasema the maximum height ambayo body inaweza ika attain, tukasema kwamba hiyo itakuwa ni maximum height. Kwa maximum height ni hii hapa, kwa ni distance kutoka hapa mpaka kwenye ground. Kwa hiyo tunaidenote na letter capital letter H. Also tuliongelea range. Range ni distance kutoka sehemu ambako projectile imekuwa projected up to where imeenda kuland, ambapo imeenda kutua. Then hii ndo tutaita range, horizontal range ambayo tutadenote kwa capital letter R. Also tukitaka tuielewe hizi tufanye mathematical treatment of projectile motion, almost tunaenda kuichukua hii part ambayo imezungushiwa hii square kwa rangi ya blue. Kwa hii hapa tutaitumia huku, tutachora hizi plane zetu na hizi angle, and then tutaichukua hii triangle ndo ambayo itatuwezesha sisi kuderive equation za projectile motion. Sasa hii velocity ambayo inakuwa at a certain angle ndo tunaita velocity, initial velocity, lakini hii hapa ambayo inakuwa kwenye x plane tutaita ni horizontal velocity au Vx, na hii hapa ambayo inakuwepo ni y plane ambayo inatoka chini na panda juu, hii tutaita vertical velocity ambapo hapa tumeidenote kwa uy. Sasa hii formula itatuwezesha sisi kwenda kuitreat hii projectile motion kwa urahisi. Tutatumia hii formula ambayo ni SOHCAHTOA. By simple definition kwamba So toka hapa, this one is sin, this is tan, and this is cos. Tukichukua opposite tukigawanya na hypotenuse tunapata hiyo inakuwa ni sin. Ili tukitaka tupate tan tutachukua opposite tutagawanya na adjacent. Tukitaka tupate cos tutachukua adjacent tutagawanya na hypotenuse. Kwa hiyo tuangalie hapa kwenye kuitreat projectile motion kwa urahisi, tutaigawanya kwenye components mbili. Ya kwanza itakuwa ni horizontal component